Tumeona tumekosea, sasa tutajipanga, tutarudi tukiwa vizuri.
Mechi tano peke yake mmeshinda mechi moja pekee kwenye mechi tano. Inawaumiza hii?
Ya, inatuumiza. Maana ligi ni marathon. Unavyocheza mechi hairudi. Unavyopoteza mechi hairudi. Kwa siku zinazidi kwenda, nadhani inatuumiza.
Na utofauti kwa kiwango gani kutokea kwenye championship kuja huku kwenye ligi kuu? Unaona kama ku catch up imekuwa ngumu?
Utofauti upo. Ndio maana hii ni championship, hii ni Premier League. Tofauti upo.
Malengo sasa yamekajekaje katika kujipambanua kuweza kusalia lakini pia kufanya vizuri kwenye ligi?
Ya, malengo tuliojiwekea ni timu kuibakisha ligi kuu.
Na mikakati ikoje?
Kati ipo vizuri, tunarudi kwenye uwanja wa mazoezi, walimu wameona tumekosea wapi, nadhani watarekebisha, tutarudi tukiwa vizuri.
Goli gani limekuuma sana leo kati ya
Yote.
Kwa nini unasema yote?
Yote.
Hamna ambalo unaweza kusema safu yako ya ulinzi ilikuangusha ndio maana ikatokea?
No, yote. Tumefungwa kama timu. Tumefungwa kama timu. Yote kwa sababu tumefungwa, yote yameniumiza.
Mchezaji gani ambaye mlikuwa mnamchunga zaidi kulingana na mnavyomfahamu mlivyoingia huko kwenye mchezo?
No, hamna mchezaji ambaye tulikuwa tunamchunga sana wala nini. Wachezaji wote yaani akishatwa mpinzani. Mpinzani tayari mpinzani. Mchezaji yote aliyokuwepo ndani ya uwanja tulikuwa na umakini naye.
Nikupongeze sana kwa performance nzuri licha ya kuwa amepoteza.
Asante sana.
Hapana, nataka tuende mjini.
Ehe. Dakika 90 Makambo zimemalizika.
Makambo JR.
Yanga 2-0 Mtibwa, pointi 3 Jangwani.
Labda niwaambie, huu kocha ambaye amekuja hivi sasa ni kocha ambao sio wa ligi kuu NBC.
Eh?
Huyu ni kocha wa kwenda kuchukua Champions League.
Champion.
Wewe kocha wa kishua huyu hawezi kuchukua hizi takataka za NBC. Huyu ni kocha ambaye wa kwenda kuchukua kombe kubwa ambao hajawahi kutoa kwenye nchi hii kuja kulileta hapa. Mpenzi wangu, naomba ngoja kwanza.
Lakini subiri kwanza, subiri kwanza. Kabla hatujamleta huyo, tumemwona. Kabla hatujamleta huyo, ili uende Champions lazima uwe na NBC.
Ehe. Sasa NBC tushachukua.
Ehe.
Tuko kule sasa hivi makundi.
Ehe.
Ndio maana nikamwambia huyu Goncalves amekuja kwa ajili ya kuivusha Yanga kwenda fainali.
Eh.
Sio Yanga kwenda kuishia makundi.
Ha. Eh.
Hata mpenzi wangu sasa hivi analifahamu hilo.
Aya, sasa mwambie ulichokuwa unataka kumwambia.
Labda nimwambie tu.
Ehe.
Yanga hii hapa sasa hivi haina Aucho.
Huyo hapo mwambie, msimlie.
Mke wangu, hii Yanga sasa hivi haina Aucho. Ina Balankote, sawa, si muelewa, ina Duke Abuya ambaye anacheza bai katikati. Mke wangu, naomba kwanza unichumu, baada hapo ndo tuzungumze.
Ah. We. Ah.
Hilo ndo balaa ambalo nilikuwa nakwambia. Ko kaka, hii Yanga nakwambia sasa hivi inaenda Champions League, inamtikisa sasa hivi Ahali.
Na umekuja na balaa uwanjani pia.
Ahali sasa hivi amekaa mguu pande mguu sawa kwa ajili ya kuitazama Yanga.
Makambo. Eh?
Hii Yanga ya Goncalves Pedro.
Jina lake?
Goncalves Pedro.
Kocha la sayansi hilo.
Huyu Yanga ambaye amemchukua kocha wa sayansi.
Ehe.
Huyu Pedro anatufikisha sasa hivi. Mimi nadhani sasa hivi hata watu ambao wako Uingereza sasa hivi walitamani Yanga ikashiriki.
Anaondoka.
Nisikilize kaka.
Eh.
Hii Yanga sasa hivi ile EPL ya Uingereza inaitamani ikashiriki ile ligi. Hii EPL ya Uingereza inaitamani Yanga ile Manchester sasa hivi itoke ingie Yanga.
Hii yenye Liverpool, Arsenal.
Yaani kaka, Manchester United ni wabovu.
Eh?
Kuna Yanga ambayo iko Tanzania. Kwa nini isiende kushiriki ligi ya EPL? Hii Yanga sasa hivi ina uwezo wa kwenda kushindana na Liverpool akapigwa goli 5.
Liver hii.
Hii Yanga sasa hivi inaweza kushindana na Pep Guardiola ambaye yuko Manchester City ikaenda kuchukua ubingwa.
Lile kocha la mipango lile.
Umeelewa? Kaka, huyu Goncalves alikuja sasa hivi amesoma chuo kimoja na Guardiola. Amesoma chuo kimoja na huyu kocha ambaye alikuwa Liverpool ambaye ametoka Jurgen Klopp 2020, 2011.
Ah, Jurgen.
Huyu kocha amemfundisha Ronaldo akiwa pale kwenye academy Bruno Academy ambayo iko pale Ureno.
Ah, Makambo.
Ronaldo huyu kafundishwa na huyu kocha. Sasa kwa nini sasa hivi Ecua asitinginyane?
Eh?
Huyu kwa nini Ecua sasa hivi asicheze mpira wa science?
Anatumia miguu yote.
Kwa nini Ecua sasa hivi asifunge magoli ya kideo? Goli alofunga leo Shabalala umeliona?
Ehe.
Nimeona kwenye posti ambayo Yanga baada ya kufunga huyo Shabalala sekunde ya 20 wakaposti. Nimeona Ronaldo pale katoa comment, Nimemwona Pep Guardiola katoa comment akimsifia Shabalala. Nimemwona Toni Kroos, mchezaji ambaye aliondoka Madrid, ameenda kutoa posti pale kuambia mimi nyinyi Yanga mmechukua mchezaji mzuri kutoka Simba Sports Club. Kwa nini sisi wana Yanga sasa hivi tusijivunie tukalinga? Pep Guardiola kaenda kutoa comment kwamba anamhitaji sasa hivi Shabalala. Na rais engineer amekataa, amekwambia mimi Shabalala sasa hivi hawezi kuondoka Yanga.
Makambo.
Nakwambiaje, Shabalala sasa hivi engineer mwenyewe ana hela ujue. Kupitia GSM sisi tuna hela. Guardiola katuma maombi kumtaka Shabalala, lakini engineer amewaambia, Goncalves mwenyewe kawaambia we zima simu, hatuhitaji aende huko Uingereza. Huyu Shabalala alotoka Simba Sports Club ambao walimuona ni wa kawaida, kafunga goli ambalo Uingereza wenyewe wanasema liingie kwenye michuano kwamba yeye ni goli bora la msimu.
Makambo.
Utamkataaje Shabalala?
Makambo.
Nakwambiaje, utamkataje Shabalala? Na mimi niwaambie tu Simba Sports Club katika dhahabu ambao wameshawahi kuuza, huu Shabalala wameuza mchezaji ambaye amekuja kuipa Young Africans Champions League, amekuja kuipa Yanga kombe la Mapinduzi, amekuja kuipa Yanga NBC Premier League, amekuja kuipa Yanga kombe la FA. Huu Shabalala unaomuona hapa, Prince Dube, na tunajua kabisa msemaji wa simu wa nani wa Azam ndo anamloga Prince Dube.
Prince Dube. Ecua ambaye yeye ameingia kipindi cha pili. Kuna mtu anaitwa Edmund John. Hawa wote hawa unawazungumziaje?
Edmund John ujue unapomzungumzia unamzungumzia kama huyu Vinicius Junior wa Real Madrid. Ni mchezaji ambaye sasa hivi hakunyima magoli lakini mchango wake unaonekana Real Madrid. Edmund John nakumbuka kwenye afu ndio waandishi wa habari amfuatilii kaka. Kwenye mahojiano yake nani huyu mchezaji wa Real Madrid, sawa, Vinicius Junior alishaongea, amfuatilii kaka. Hamuongei kwa nini?
Makambo. Makambo.
Waandishi wa habari ndio maana mimi nawakataa hivi leo.
Basi tunakushukuru.
Amfuatilii interview za wachezaji wa Real Madrid.
Makambo tunakushukuru.
Nisikilize, Vinicius Junior alishaongea kwamba Edmund John namuona kwenye Real Madrid, na yeye mwenyewe anaogopa kwamba nafasi yake itachukuliwa na huyu mtu.
Oya.
Kwani
Hebu mzungumzie Prince Dube.
Prince Dube, sisi wanayanga tumeona movement zake, tunaona mchango wake kwenye mpira wetu. Tunaomba Mwenyezi Mungu, dua zetu tunakuomba Prince Dube, mwepushe na mapepo yote, aifanye kazi yake hiyo nyepesi. Lakini tunaona mwanga wa Prince Dube na tutamlinda na tutaenda kwa waganga kwa ajili ya Prince Dube mkomelelo. Haiwezekani Dube amerogwa na Zaka za kazi na kundi lake la wauni.
Hebu kishikilia hapo hapo. Dube huyu Dube wa kwenu.
Prince Dube haiwezekani msimu uliopita anafunga goli 14 15 bila penalty, alafu leo anakosa goli la vile. Zaka za kazi, tunakuomba yule mtoto wa mwanaume mwenzako Prince Dube, kama alikukosea Dube, malizana naye mapema, ipo kazini Dube.
Sasa si magoli 15 alifunga akitoka Azam, hapo Zaka anaingiaje sasa?
Msimu ulioisha wa Yanga kuchukua ubingwa wa Yanga, Prince Dube akafunga goli 14 15 bila penalty. Prince Dube, haiwezekani leo tunamuona Dube hapa anapambana kila kitu kwenye goli, yeye Dube anakosa goli la wazi kweli. Juzi amekosa goli la wazi, anakosa tena goli la wazi. Zaka za kazi, tunakuomba kama ni kikwazo cha Dube tuambie.
Subiri kwanza. Haya, tuzungumzie mpira wa leo.
Yanga tunajua sisi ndio tunaona leo hii. Sio kocha Romain Folz. Wewe kocha Romain Folz muda wote ananuna. Hata kutana na GSM ananuna. Kocha gani unatabasamu kila siku? Bosi anakuita, una furaha. Sisi tunajua duniani kote kitu na bosi lazima una furaha. Kocha wewe kasa umenuna. Alafu Yanga sio timu ya kujifunza ukocha. Yanga timu ambayo imetengenezwa. Romain Folz tulikuvumilia, lakini sasa unaenda kwenu Ufaransa.
Ecua.
Celestine Ecua. Leo magoli ya leo yalifungwa na Ecua na Shabalala. Mpaka sasa hivi kichwa kinaniuma. Sijui goli gani bora la leo la msimu. Make magoli yalifungwa leo ni magoli bora yanaenda kuwania magoli bora ya msimu huu 25 26 magoli yalifungwa leo Ecua na Shabalala.
Hivi ulimuona Duke?
Duke Abuya. Duke Abuya kweli maisha yanaenda kasi. Yaani Romain Folz anamweka benchi Duke Abuya kweli. Si umeona kazi ya leo Duke Abuya ana mapafu, ana power kila kitu, anakupa vitu vyote uwanjani. Kazi kaifanya uwanjani dakika 90 Duke Abuya. Kwangu mimi bila Mauricio kufunga bao likawa mchezaji bora wa mechi au Duke Abuya.
Hebu.